Sikiliza wewe. Unaweza mitikatika?
Mitikatika gani?
Jibu kama ulivyoulizwa, jibu kabisa direct. Unaiweza mitikatika?
Naiweza mitikatika.
Unaweza kuwa baba mjengo?
Naweza complete.
Sasa kuanzia leo utakuwa baba mjengo, utanimiliki. Ka? Huyu kaka naye kumbe mkavu. Sasa mbona ushangilii? Au nafasi huitaki, hujaipenda? Nitafute kidume mwingine.
Naitaka hiyo. Haririririririri, kaita. Kaita mwenzenu, kaita huyo. Hariri, hariririririririri. Ayaya kaolewa tarudi nyumbani kutembea. Ayaya kaolewa tarudi nyumbani kutembea. Mwenzenu Kitundu ameolewa tarudi nyumbani kutembea. Kitundu ameolewa tarudi. Hebu ngoja kwanza, hivi mimi ndo nimeoa au nimeolewa?
Wewe tu chaguo ni lako. Ukitaka kuolewa pia utaolewa, lakini mwanaume siku zote huwa anaoa.
Mimi bwana naona kama nimeolewa kwa sababu hiyo issue ya kuoa kwa kweli mimi mahali nitaitoa wapi hapa? Naona tu kama mimi bwana vyovyote vile. Ai ai akaolewa tarudi nyumbani kutembea. Jamani nimeolewa mimi. Mwenzenu nimeolewa. Ai ai akaolewa atarudi nyumbani kutembea. Hariririririririri, kaita, kaita.
We Kitundu wewe.
Eh?
Inatosha.
Aya mama.
Kijana, nimekupa nafasi hii ya kuwa baba mjengo, lakini nikuombe masharti yake. Kwanza unatakiwa ucheze kama Pele, kama alivyokuwa anacheza Sultani Ali, mume wangu kipenzi marehemu. Halafu kingine, heshima, tuheshimiane. Usije ukanidharau kuona kama vile unaniweza. Hapana, nimekutunuku tu hii nafasi. Halafu kingine, sitaki nisikie huko na mwanamke yoyote yule. Kama ulikuwa na kimada wako sijui nani mchepuko, achana nao. Wewe sasa hivi ni mme wa mtu. Anytime ndoa inafungwa, sitaki visokolofinyo. Hivi tunaelewana wewe?
By the way, I understand you, my mother. Nita behave kama Sultani Ali, mume wako kipenzi, na pia nitabloki vimada wote ambao nilikuwa nawasalandia mwanzo. Mimi ni mume wa mtu sasa, nitabehave kama mumeo na nitaacha ujinga, nitakuwa mtu mwelevu mwenye akili timamu kama mume wa mtu aliyekamilika ambaye kaolewa kwa mahali nyingi sana.
Sawa. Kingine, tunaishi na mtoto wangu hapa Ngunga. Mtoto wangu mkubwa tu, nahisi ni lika lenu, uko sawa naye. Alikuleta hapa kwa nia ya kwamba wewe uwe baba wa kambo, baba yake wa kambo. Nitamwambia kwamba ombi lake limekubaliwa na tayari wewe rasmi ni baba yake wa kambo. Nikuombe kitu sasa, akikuita baba kubali, kwa sababu yule mtoto wangu anadeka sana, kama unavyoona vile amelegeza domo, japo mko sawa, ila linaonekana kama totototo limelegea, linaongea ujinga ujinga, limelegea legea tu, halitaki kufanya kazi, linalalalala tu. Kwa hiyo akikuita baba, niletee sijui maji, nenda mpelekee. Baba nachoka nalegea, mwambie sawa mwanangu. Usikatae kuitwa baba na mwanangu, nampenda yule mtoto kuliko kitu chochote kile. Kwa hiyo chonde chonde, usilete dharau kwa mtoto wangu. Akikuita baba, itikia vizuri kabisa, muheshimu, sawa?
Oh, na mtihani huo kweli. Jitu kweli jamani, jitu kubwa vile lina mindevu imeziba uso kabisa, eti linakuita baba wewe. Ila sio mbaya. Sawa, sawa bosi ni.
Nani?
Eti bosi tena. Sawa mke wangu, nimekuelewa mimi. Nimekuelewa kabisa. Nitaitikia tu akiniita baba nitaitika abe.
Haya, nenda kavue hizo nguo sasa. Unatakiwa uvae smart, upendeze. Wewe ndo baba mjengo sasa. Usivae nguo za takataka za hovyo hovyo, sizitaki hapa. You have to be smart, very smart. Nenda kavue hizo takataka, tutatafuta kijakazi mwingine hapa. Ni bora tumeonana tena mjomba, angalau unaweza ukanipa ushauri. Imethibitishwa.
Imethibitishwa tena? Imethibitishwa nini? Mmegawana hela au?
Ni bora hata tungegawana fedha, ningekuwa na furaha, lakini amenifukuza kavu kavu bila kunipa hata senti 5. Nimemfumania Ojalima na mwanaume mmoja hivi shombe shombe. Sio kwamba simjui, namfahamu kwa sababu alikuwa anakuja pale klabu nilikokuwa nafanya kazi. Alikuwa anakuja na tajiri mmoja hivi anaitwa Hamdala Kiuno. Jamaa yule nimemfumania leo na mwanamke wangu. Mwanamke kang'aka, kanifukuza pale nyumbani, kanambia mimi sina changu niondoke. Na nikigoma kuondoka basi ataniitia mwizi. Mimi nikachagua kuondoka.
Ndio maana mimi nimeshangaa wakati natoka pale sijakuzoea ukiwa umevaa hiyo t-shirt yako ya 23 hiyo.
Hiyo t-shirt yako ya kiuni. Kwa hiyo umerudi kwenye namba au sio? 23 nimeiona hiyo, nikasema yule ni Shemtoi. Leo suti iko wapi? Suti yake ile ya thamani ya Kigiriki ile aliyonunua pesa nyingi iko wapi? Mbona leo kavaa nguo za mtaani?
Shuti sio ya Kigiriki ile, ni ya Kituruki. Shuti nayo ile jalajalalu, kwa sababu wakati naondoka pale nikawaambia kwamba siwezi kuondoka bila kuacha kinyesi hapa, lazima nichafue hali ya hewa kwanza afu ndo niondoke. Kwa hiyo nikainyea shuti, nimeinyea shuti, nikavua pale pale na kinyesi, nikadondosha pale pale, nikaondoka zangu. Niamua tu niwachafulie hali ya hewa kwa sababu sina uwezo, sina cha kuwafanya chochote tu. Wamenidhulumu, wamenifanyia ukatili ambao sitakuja kusahau kwenye maisha yangu.
We, ingekuwa ndio mimi Shemtoi, mimi nisingekubali. Mimi yani nisingekubali kabisa. Haiwezekani mimi nihangaike kutafuta pesa na mwanamke tumefanikiwa, halafu mwenzangu eti aende akale pesa zile na mwanaume mwingine, halafu namfumania kabisa, eti namfumania hivi. We mimi ningeua mtu hapo. Wewe tu una roho ngumu we mshikaji, umejitahidi sana kujikaza. Ila mimi kubabeki ningeondoka ndio, ila lazima ningeondoka na roho ya mtu hapo. Nisingemwacha wewe mshikaji. Sasa mimi nikwambie Shemtoi, usikubali kudhulumiwa, hizo pesa ni nyingi sana. We huwezi kutafuta kupata mchongo wa bilioni 1, umefanikiwa, alafu urudi kwenye umaskini. Umaskini utauweza kweli hapo ulipo mshikaji wangu? Usikubali, pambana pesa yako uipate.
Sasa ndo nishauri Rashidi, nafanyeje? Kwa sababu demu mali zote kaandika majina yake, full document anazo, tena ni majina yake matatu kabisa, la kwake, la baba yake na la ukoo, yote ya kwake. Mimi hajaniandika hata sehemu kuandika kwamba Shemtoi, aandike labda Ozalima versus Shemtoi au featuring Shemtoi, hajaandika hata moja, hata kwenye yani hata kwenye mafagio yale ya choo kule ndani kwenye ile nyumba hajaandika kama ni ya kwangu. Kwa hiyo mimi pale sina changu. Sasa nafanyeje? Naingia ingia vipi pale?
Oh, sasa hapo kwenye kuingia hapo, kwa sababu hata kama ukifungua kesi ya madai bado, kwa sababu huna ushahidi, dokumenti zote kaandika majina yake, lakini kwenye mkono wa sheria kwenye kesi ingekuwa vizuri sana.
Ehe, hapo hapo kwenye kesi ushanipa idea. Hapa itabidi nimtafute yule mzee mjomba Nchumali, nimwambie mzee, bwana, mimi zile pesa ambazo ulitupa siku ile na demu nimedhulumiwa, na zile pesa ulitupa kimakosha, kwa sababu yule demu sijamuoa kweli, hati ya ndoa ni feki. Ili mzee akafungue yeye kesi ya madai kwamba amedhulumiwa pesa au ametapeliwa, ili aende akadai pesa zake kwa Ozalima, ili akishazipata zile pesa tupate mgao. Mgonjwa wangu vipi, unaendeleaje?
Sio mbaya sana, lakini bado nasikia risasi niliyopigwa huko kwenye kishundu. Kwenye kishundu kuna vuguta vugu vugu vugu. Yaani kana kwamba kuna mtu anacheza upatu kwenye kishundu chake. Lakini bana kuna binti moja alikuja hapa kanipunguzia maumivu. Yaani muda wote nikimwaza yeye naona kabisa niko sawa, kama nimepona. Halo. Amenipa raha hiyo sana yule binti kwa kweli. Yaani hali yangu kiufupi iko shwari. Ni huku tu kuna vuguta bado.
Nachoka mimi. Kumbe ndio maana tulikuwa tunasikia kelele, natongozwa, natongozwa. Sasa Dr. Sengo akawa amepaniki. Anasema, oh, huyo mgonjwa wako sasa hivi kawa mwendawazimu kichaa. Tumtoe humu tumpeleke Mirembe kwa sababu kachanganyikiwa. Amevurugwa kabisa. Makelele anatia makelele, anatia pressure, anawapandisha pressure wagonjwa wangu wengine huko. Nikamwambia tulia wewe. Huyo mgonjwa huyo tukimpeleka Mirembe huko ndo kabisa watamuharibu, kwa sababu tayari kwanza huko kwenye kishundu hali mbaya.
Kama mnanipeleka Mirembe, nipelekeni. Kwa sababu kusema ukweli mimi mwenzenu nimechizika. Nimekuwa mwehu mwenda wazimu kwa sababu ya yule binti. Binti kanichezesha akili yangu vibaya. Nimetongozwa leo jamani, nimetongozwa.
Kwa hebu acha basi ujinga. Unajua ni mtu mzima wewe. Wewe ni mtu mzima baba kabisa wa makamo, mzee wewe. Hebu jiheshimu, acha kupiga kelele bwana. Unamkera ujue Dr. Sengo, unamkera sana. Mirembe hautakuweza, wewe bado ni mgonjwa. Mikono hiyo imekodioka, iache inyooke vizuri. Tumeifunga mapiopio. Halafu huko nyuma hali huna. Tepe tepe, tulia, kupone.
Sasa uende Mirembe saizi, unajua heka heka za Mirembe wewe? Heka heka za Mirembe unazijua?
Mie heka heka zangu nadhani unazijua. Kama unaweza mambo basi katikia. Ukitaka kushindana njoo, hebu njoo basi nikuoneshe show. Ni mimi jamani. Unajua mimi nastahili kwenda Mirembe kweli, kwa sababu nimechanganyikiwa. Yule binti kanichanganya, nimekuwa na furaha, furaha isiyokuwa na kifani. Halo.
Ko? Humu hatuna mtu.
Mtuhumiwa yuko wapi tena? Au tayari kashapelekwa mahakamani? Atapelekwaje mahakamani na taarifa sina? Haiwezi ikafanyika kimya kimya kiasi hiki. Lazima sisi mashahidi tujue kwamba mtuhumiwa anapelekwa mahakamani, tujue taratibu zote, tushirikishwe. Vipi aondoke hapa bila sisi kujua? Na afande simuoni naye hayupo. Ashe, huyu afande ujue asije akafanya ujinga wa kuchukua rushwa akamtorosha mtuhumiwa. Alo. Hapana, akifanya hivi atanikwaza sana. Atanikwaza sana na hili swala halitaisha hadi liishe. Hapana, huo mpango wako hauwezi kufanikiwa Shemtoi. Huwezi kufanikiwa kwa sababu kwanza mpango wako unaingilia mipango yangu. Mimi nina mpango wa kumuua yule mzee. Nataka akitoka tu pale hospitali, akitoka tu mimi nimuue hapo hapo, nimmalize kabisa.
Wewe ndo hautafanikiwa Rashidi. Huwezi kumuua mzee ambaye nina mpango naye na fedha, tena fedha nyingi. Yule mzee hatakufa, labda ufe wewe.